Wow, it's a beautiful day kabisa. Na leo natamani tuzungumzie mambo mengi kabisa ya kijamii zaidi. Kwa majina naitwa Nanga, ni yule yule kipenzi chako Alpha na Omega. Leo nimetembelea maeneo ya Chamwino hapa Kisarawe kwa ajili ya kuzungumza vitu vya kijamii zaidi. Hapa katikati pametokea wimbi kubwa kabisa la mastaa kushindwa na ndoa zao. Mastaa wa tasnia zote, mastaa wa tasnia ya mziki, tasnia ya habari, tasnia ya uigizaji, wamekuwa wengi sana wanashindwa na ndoa zao. Unahisi ni nini kinachochangia? Ni ustaa unawalevya ama ndoa inahitaji busara na sio kwa kazi zao wanazozifanya ndio maana wanashindwa kuelewana, ama wanaenda na majina yao kwenye ndoa zao? Unahisi ni nini kinafanya ndoa za mastaa zivunjike? Hapa Chamwino, maeneo ya Kisarawe, nimekutana na ndugu yangu, nazungumza naye hapa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Jay wa Kusmata.
Safi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Nanga. Sasa wa Kusmata, nilikuwa natamani tuzungumze swala fulani. Kumekuwa na changamoto kubwa kabisa kwa hawa mastaa wetu, ndoa zao zimekuwa hazidumu, ndoa zao zimeonekana zina changamoto. Unamkuta star anaolewa miezi miwili wanachana, mwaka mmoja wanachana. Ni watu ambao hawadumu na ndoa zao. Inawezekana ikawa hata watu wa kawaida nao wanakawa na changamoto kama hizo, lakini tunawaangalia kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Wewe kama mdau, wewe kama ni mfuatiliaji wa social media, unahisi changamoto ni nini? Mastaa wanaenda na majina yao kwenye ndoa? Mastaa wanaenda na hadhi zao kwenye ndoa? Ama wapi wanakosea? Ama ndoa inawakosea wapi mastaa? Karibu.
Kwanza nashukuru. Cha pili naweza nikasema ukishakuwa kioo cha jamii inabidi mtu uheshimike. Sijui unanielewa vizuri? Respect iwepo. Naumia sana mtu anaposema eti kwamba comedy ni wazo la mwisho la mtu kufanya endapo maisha yamemshinda. Hiyo ni uongo. Nakataa kabisa kwa sababu tukiangalia kuna maprofesa kibao, kuna watu wenye hadhi zao, kuna watu pia wenye hela wanafanya nini? Comedy. Haiwezi katokea mtu alipotoka huko anakuja eti anamuona mtu anayefanya comedy ni kama mtu fulani taira au kama maisha yamemshinda ndo anaenda anafanya comedy. Hapana, ile ni talent. Mtu unapewa talent kwa ajili ya kuja kuwaonesha watu na kuwaburudisha vile vile na kuwaelimisha. Sawa bwana, tusidharau. Ile ni kazi kama kazi nyingine. Sawa bwana. Na jambo naweza nikaweza nikazungumzia kutokana kulikuwa na maneno hapa kati kwamba kusema
Ndo maana nikawa nasema ishu tunataka kuzungumza sisi hapa ni kuhusiana na hawa mastaa wetu wa tasnia hii ya Bongo Flava, tasnia ya habari, tasnia ya uigizaji, yani hawa watu maarufu celebrity. Kwa nini ndoa zinawashinda? Shida ni nini ndoa zinawashinda? Hicho ndo kitu tulikuwa tunazungumza.
Mastaa wa mziki au waimba mziki na macomedian naweza nikasema chemistry yao inaendana. Kwa hiyo huwezi ukasema eti huyu mwanamziki ni chawa wa comedy au comedy ni chawa wa nani? Wa mwanamziki, kwa sababu sisi wote tunategemeana. Unapofanya comedy yako lazima utataka background song. Sijui unanielewa? Sound effect. Zile zote zina consume nyimbo. Nyimbo lazima ziwepo. Sijui unanielewa vizuri? Na msanii wa mziki anapokuwa anataka kufanya jambo lake lazima atatumia manani? Makomediani, kwa sababu comedian ni wana watu wengi. Watu wengi wanawaangalia. Na wasanii nao wana watu wengi. Ila katika hao watu wengi wa wasanii wote wanawaangalia nani? Comedian. Kwa hiyo msanii anapokuwa na jambo lake lazima amuite comedian kusudi kufanyaje? Kuleta chemistry fulani, jambo lifanyaje? Liende. Unanielewa vizuri? Ndio maana sisi hapa tunakuwa tunategemeana. No, no, no. Napinga kabisa mtu kusema huyu chawa chawa huyu. Hiyo haitakiwi.
Sawa, ndio maana nikasema kuhusu hawa celebrity tunaowaona, ni kweli ndoa zinawashinda kwa sababu ya majina yao ama nini wanachokifeli, nini kinakosekanika? Kwa sababu kama mastaa, vioo vya jamii, watu mashuhuri, wao tunawaangalia sana, wao ndo wanatakiwa wawe wanaenda vizuri kwenye hizi ndoa zao, lakini wao ndo wanakuwa wa kwanza ndoa zao kuvunjika. Wewe kama shabiki, wewe kama mfuatiliaji wa tasnia ya burudani, unahisi nini kinakosekana ama wapi wanafeli?
Hapo kinachokosekana ni ubunifu. Ni ubunifu tu kwamba hawa wachekeshaji waendelee kuwa wabunifu, pia wanamziki nao wawe wabunifu, kwa sababu sisi wote tutashirikiana. Ehe, kwamba msanii kwenye video atahitaji comedian, kama tumeona makomedian wengi wakina Klabu, wakina Chatu, wakina nani wanaonekana kwenye video za wasanii wa mziki. Sijui unanielewa vizuri. Na wasanii nao tunawaona kwenye vi challenge hivi wanawaita makomedian kama wakina Shafi, wakina Nanga, wakina nani, wanatulia mule wanafanya nini? Yaani ile inakuwa watu wanasaidiana, na inabidi tuishi hivyo, wasanii waishi kwa kusapotiana, kwa sababu wananchi wanataka burudani kutoka kwao.
Hivi samani, wewe umeelewa mimi nilichokiuliza hapa mpaka tunafikia stage hiyo? Umeelewa mimi nilichokiuliza? Nimekuulizaje? Hawa celebrity wetu, watu mashuhuri, kwa nini wanafeli kwenye ndoa zao? Ukiangalia watangazaji watu mashuhuri, ukiangalia wasanii wa muziki, wasanii wa kuigiza kwenye tasnia, hawa watu maarufu, kwa nini ndoa zao hazidumu? Kwa nini wanakwama kwenye ndoa zao? Shida ni nini? Wanaenda na majina yao, wanaenda na nafasi zao, wapi wanakwama, ndoa zao hazifiki mbali, kama vioo vya jamii, kama watu wanaotazamwa?
Ah bro, kuchekesha wakati wewe una huzuni nao ni jambo gumu sana. Kwa hiyo tuwaheshimu hawa macomedian. Wao wanakuwa wanatufurahisha sisi, hujui wao wenyewe wanafurahishwa na nini. Kwa hiyo inabidi tu tujenge
Mimi nazungumzia swala la ndoa hapa, tunazungumzia swala la ndoa. Kwa nini watu mashuhuri wanafeli kwenye ndoa zao? Sisema swala la kuchekesha. Kwa nini watu mashuhuri wanafeli kwenye ndoa zao? Hicho ndo kitu nilichouliza mimi.
Hapo wasanii wenyewe waangalie tu kama.
Kata, kata.